Linasema ya kwamba Mungu anaketi ndani ya sifa na maabudu.
The word of God says that God dwells in praise and worship.
So ni muda mzuri ya kutia mawazo yetu pamoja na kuanza kumwabudu Mungu wetu.
Now this is a good time to put our minds together and start worshiping our God.
Saizi kuko wengine walikuwa wanaabudu miungu,
This time some others, they are worshiping idols.
lakini sisi tuko na hiyo neema
But us here, we have found grace to worship the living God.
ya kumwabudu Mungu aliye hai. Amina. Asante sana.
Thank you.
Yeah. Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Let us all stand, church. Tusimame tuweze kumwabudu Mungu.
Nitaingia na shangwe kuu.
Simama umwabudu Mungu. Hallelujah.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe. Oh, mimi nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia na shangwe. Oh, mimi nitasema siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu.
Uinuliwe Bwana. Uheshimiwe Bwana.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia na shangwe. Oh, mimi nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Tunakusifu Baba, tunakuinua Baba, hakuna kama wewe.
Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi Tunakushukuru, tunasema asante.
Baba, tuko mbele zako Mungu, tunakushukuru kwa sababu unatuwazia mema.
Asante e mfalme wa mbinguni zote. Kweli Mungu, tutafurahi wakati tutafika mbinguni.
Ulikuja duniani kutukomboa, unataka tukaingie mbingu siku moja Bwana Mungu.
Tutafurahi wakati tutakuona Mungu wa rehema.
Tunakuabudu jioni ya leo, unastahili kuabudiwa na sisi Mungu.
Tutaingia na shangwe kubwa Baba wakati tutamaliza
Tumekuja hapa tukurudishia
Nani wa
yetu Yesu wangu.
utukufu, tumekuja hapa tukuabudu Baba.
Baba, hakuna mwingine kama na wewe Mungu.
Unastahili kuabudiwa na sisi Mungu.
Tunakushukuru e Mungu wa rehema.
Tumeona mkono wako Mungu, wewe mkuu, Mungu mwaminifu, Mungu tegemeo la vizazi vyote, Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa, Baba ya huruma na ishara juu yetu, ukitutendea na kutulinda.
Tunakusifu e mfalme wa mbinguni zote. Hakuna kama na wewe Mungu wa rehema. Hakuna kulinganishwa na wewe Yesu Kristo. Ni wewe tu jana, leo, hata milele Yesu. Nani kama na wewe mfalme wa mbinguni zote? Jehova, tunasema asante.
Baba, umetutendea wema, tuko mbele zako tunakuinua.
Asante Yesu Kristo. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu.
Umetutendea wema Mungu, tuko mbele zako tunakuabudu.
Asante Mungu.
Unastahili kuabudiwa na sisi Mungu.
Asante Mtakatifu.
Pokea maabudu yetu Baba, tusaidie Mungu, utufanye waabudiwa halisi ambao watakwenda kuabudu katika haki na kweli, na tukaendelea hivyo hadi mwisho, tukaingia mbinguni siku moja, tukaendelea kukusifu, tukaendelea kukuabudu na wazee 24 pamoja na watakatifu wengine wote.
Hakuna kulinganishwa na wewe Mungu wa rehema. Asante Yesu Kristo. Nani kama na wewe Mungu? Nani kama na wewe Mungu? Nani kama na wewe Mungu? Haulinganishwe na kitu, haufananishwe na mtu Yesu.
Baba, tunakuinua Mungu, tunakuabudu jioni ya leo.
Hakuna kulinganishwa na wewe Baba. Tunashuka chini Mungu tukikuabudu.
Ubarikiwe Mungu, uinuliwe, hakuna Mungu kama na wewe.
Tunashuka chini Mungu tukeliinua jina lako Yesu.
Hatujawahi ona Mungu mkuu kama wewe, Mungu mwaminifu wa ahadi.
Oh Yesu wangu, acha Bwana Yesu mimi nipungue Baba, wewe uongezeke ndani ya maisha yangu.
Nasema ni wako, Mungu unafariji watu, Mungu unatia moyo watu, Mungu unatuhimiza na kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni.
Mimi nipungue, wewe uongezeke ndani ya maisha yangu Yesu.
Baba, tunakuabudu, tunasema asante.
Baba, nakualika Baba, ongezeka ndani ya maisha yangu Yesu.
Ulinde usalama na kwa pekee Yesu aliyetufilia, tunakuabudu. Ni wewe Mungu ambaye tuko tunaabudu.
Ongezeka ndani ya maisha ya Wakristo Yesu.
Hatumwabudu mwanadamu, hatumwabudu shetani, tunakuabudu Yesu.
Ongezeka ndani mwetu Yesu wangu.
Wewe sifa Baba, uinuliwe Mungu wetu.
Hakuna kama na wewe Jehova. Tunakushukuru Mungu.
Tuko mbele zako Baba, pokea maabudu yetu jioni hii.
Tunasema asante.
Acha yasikilikane kama vile manukato mbele zako, yasingelisikilikana kama vile kelele Baba.
Asante Yesu. Hakuna kulinganishwa na wewe Yesu Kristo. Asante mfalme wa mbinguni zote.
Asante Mungu kwa wema wako. Asante sana Bwana kwa uhai na uzima ambao tuko nao.
Hakuna kama na wewe Yesu Kristo.
Asante kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaendelea na kushuka Baba, na kushuka na kunyenyekea Baba, na kukuita Baba wa upande ndani ya maisha yetu.
Uinuliwe Baba, unastahili kuinuliwa Mungu, unastahili kuinuliwa Baba.
Wewe inuke ndani ya maisha yetu Mungu, sisi tupungue Baba.
Mungu wetu, tunashuka wewe uinuliwe, tunashuka wewe uinuliwe Mungu, na utukufu wako hatugusi.
Asante Yesu. Asante Mungu.
Unastahili kuabudiwa na sisi Mungu, wewe ni mkuu zaidi usiyelinganishwa.
Asante Yesu. Oh, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
O Yesu wetu, utawala wako hauna manda. Mungu, tunakushukuru maana utakuwa siku moja kutuchukua. Tunakuabudu Baba, maana utatembea na sisi katika safari hii. Tunakuabudu Mungu muweza. Asante sana, asante Mungu.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Hakuna kama na wewe Mungu wa rehema. Oh Yesu Kristo, naendelea na kukuita Baba.
Amen.
Acha Bwana Yesu sisi tupungue, wewe uinuliwe ndani ya maisha yetu Mungu.
Amen.
Acha Bwana Yesu sisi tushuke, wewe upande ndani ya maisha yetu.
Father, we humble ourselves. May you be lifted.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Father, we humble ourselves and you be lifted.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Kanisa, ambia Mungu aongezeke. Asante Yesu, tunakuomba Mungu, ongezeka ndani ya maisha yetu Yesu, ongezeka ndani ya maisha ya baba mwenye kuwapa Yesu, ongezeka ndani ya maisha ya mama mwenye kuwapa Mungu. Baba, sisi tupungue, sisi tushuke Baba, wewe uongezeke ndani ya maisha yetu Baba, ongezeka Baba, inuka ndani ya maisha yetu Yesu, ongezeka ndani ya maisha yetu e Mungu wa rehema. Asante Yesu. Wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uinuliwe, wewe uinuliwe, mimi nipungue. Ambia Yesu ainuliwe, wewe uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe sana. Mimi nipungue, wewe uinuliwe, wewe uinuliwe. Oh, mimi nipungue, Yesu ainuliwe, wewe uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe sana. Oh, mimi nipungue, Yesu ainuliwe, wewe uinuliwe. Oh, mimi nipungue, wewe uinuliwe. Oh, mimi nipungue, wewe uinuliwe, wewe uinuliwe. Oh, mimi nipungue, Yesu ainuliwe, wewe uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe sana. Mimi nipungue, wewe uinuliwe. Baba, ni katika jina lako Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru, tunasema asante. Asante e mfalme wa mbinguni zote. Tazama Mungu, tunaendelea na kukualika Baba na kukuomba Yesu wangu, acha sisi Bwana Yesu tupungue, e Mungu, wewe uongezeke ndani ya maisha yetu, sisi tushuke, wewe upande ndani ya maisha yetu Yesu. Baba, panda ndani ya maisha yetu, inuka ndani ya maisha yetu Yesu, inuka ndani ya Familia zetu Yesu, inuka ndani ya watoto yetu Mungu, inuka ndani ya vijana wa baba na wa mama Yesu wangu, uinuke Yesu, sisi tushuke Yesu, sisi tupunguke Yesu, wewe uongezeke Yesu, ongezeka Yesu, ongezeka tena zaidi Mungu, tunakualika Baba uongezeke, ongezeka ye Mungu wa rehema, ongezeka Yesu Kristu, ongezeka tena zaidi Yesu wangu. Baba tunakuomba, tunakuomba Mungu, inuka ndani ya maisha yetu, inuka ndani ya mama mwenye anapatikana hapa, inuka ndani ya baba mwenye anapatikana hapa Yesu, inuka ndani ya vijana Yesu wangu. Yesu Kristu, hakuna kama na wewe Mungu. Tunakualika Baba, ututawale Yesu, utuongoze Mungu wa rehema. Kweli hakuna mwingine kama na wewe, ni wewe tu unastahili Mungu wa rehema. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante, asante kwa siku ya leo, asante kwa neema hii unatupatia Baba ya kukua na hii mkutano Mungu. Asante Baba kwa kuleta tena watu Yesu wangu. Acha jina lako lipewe sifa na shukurani, e mzee wa zamani. Asante mtakatifu, kweli hakuna kama na wewe, haulinganishwe na mtu, haulinganishwe na kitu Baba, wewe uko incomparable Yesu. Nani kama na wewe e mfalme wa mbinguni? Jehova, tunasema asante, asante Mungu. Tunaendelea tena na kukukabidhi tena mkutano hii Mungu, endelea na kuwa nasi, endelea na kutuongoza Baba, kwa sababu wewe ndio kiongozi mzuri Baba, wewe ndio kiongozi mzuri. Tawala hii mkutano Mungu, mhubiri wetu Mungu wa rehema, umutawala, umujaze tena na nguvu Yesu. Acha yote ulioandaa kwa ajili yetu Mungu wa rehema pashe patone. Acha Bwana Yesu iondoke jinsi ulivyopenda Mungu, umujaze na nguvu Yesu wangu. Bwana Yesu, na sisi pia Mungu, acha mioyo yetu Mungu iwe tayari ya kupokea neno ulioandalia kwa ajili yetu. Acha lile neno Mungu lisipite bure, liguse mioyo yetu, libadilishe mioyo yetu, lituguse Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaendelea na kukemea kila nguvu zote za giza, mipango ya shetani na ya wachawi yote ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunalika jeshi lako Mungu likamate kontrole ya kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini, amen.
Zungumza mzee wangu.
Speak.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko na furaha pasai.
I'm so happy at this time.
Leo sai mimi nafanya be si afanya siku mingi.
This time I have done what I wasn't able to do.
Mimi nacheza, mimi nafanya kule kwa ministeri, mimi naombaka banatuona samba ne bazimu.
I'm dancing. I feel if you pray, they think you are mad.
Hapa mimi naifanya sai, mimi nasikia kwanza mimi nafurahi.
But now I feel happy.
Banasema tout geste compte, tout geste compte.
You do this and I'm doing this, I'm doing this.
Mimi nafurahi sana.
I'm so happy.
Okay.
I'm so happy.
Mimi nakuya sasa kushukuru Mungu.
I want to thank God.
Mimi nashukuru Mungu kwanza juu ya magonjwa yangu.
What I want to thank God is because of my disease, I had an issue of prostate,
Nilikuwa na probleme ya prostate, ya cholesterol.
cholesterol,
Tension inapandaka paka ku 170, sio kama ku combien.
high blood pressure.
Mais kwa sai jana kwanza mimi nalamukaka kila saa kwenda kukoyola.
But yesterday, I always go to the toilet to go to urinate.
Jana sikulamuka gisi bunakucha.
Yesterday, I did not go at night
Mimi najua kama sai mimi napona, niko
Amen.
because I know that I'm healed.
na rendezvous appointment le 30 ya mfa ya mwezi.
I know that I'm healed. That the end of the month,
Ndafika hako daktari ataniambia uishapona. Kwa sai nishapona.
the doctor will tell me that I am healed.
Ile tu ndafanya trauma. Mimi nishapona tena, nishapona, nishapona.
I believe that. I believe that. I am healed. I am healed.
Amen.
I am healed.
Nikuya kushukuru Mungu wangu.
I've come to thank my God.
Na depuis Kampala nishaenda Mulago wapi banafaa wapi.
I have gone to different places.
Paka biko nasema bataniopere.
They told me they would do an operation on me.
Ku ministère tulikuwa nakuwa na system ya kufata Bishop Robert ku écran.
We used to follow Bishop Robert on TV.
Tunaweza fika 15h Tunashukuru, tunatia ekran tunafata au nafata nani Emmanuel ya Nairobi, Nigeria.
We used to follow him on TV. Or I'll follow Emmanuel TV from Nigeria.
Nilikuwa niko napanga ou bien mimi naenda Tanzania kona bishop ou bien ndaenda nani Nairobi, nani Nigeria.
I used to plan that I'll go to Tanzania to see the bishop. And or I'll go to Nigeria.
Nikasema sasa ndafika tu Australia.
I said, when I go to Australia, my first salary is to go to Africa to get some treatment for my sins.
Ticket yangu ya kwanza ni ya kuvoyager, mimi naenda Tanzania juu ya magonjwa. Mungu alalaki ananitumia yeye hapa. Hapa mimi napona, mimi nashukuru Mungu sana tena sana.
And then I've seen the servant of God. Now I'm healed. I'm so happy. I'm so happy.
Nabariki jina la Mungu kabisa.
I bless the name of the Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is good. Jesus is Lord.
Bwana akupe uzima kabisa, uwe wa kwako,
May the Lord give you life indeed. May the life be yours.
maradhi yasikurudie, uijue kweli na kweli kuweke huru.
May the disease not come back to you. Know the truth. The truth will set you free.
Amen.
Amen.
Sikiliza,
Listen.
anataka kwenda Nigeria.
He wanted to go to Nigeria for treatment.
Wale watu, mtu yote anayetumia maji na mafuta, sio hakuna Mungu pale.
Everyone who uses oil and water, there's no God there.
Amina.
There's no God there.
Mtapoteza hela kwenda kununua mafuta yote, hali zenu zitakuwa mbaya.
You are going to waste your time buying oil and water. Your situation will become worse.
Muitafute madhabahu sahihi.
Look for the true altar.
Ninarudia tena kuambia, muitafute madhabahu.
I'm going to repeat again. Look for the true church.
Wewe ungepoteza hela na maji ungekunywa na usingepona.
You are going to spend your money for nothing.
Msione kile kinachoonyeshwa pale mkadhani ni sahihi.
Don't look at what they show on TV. No.
Amina.
Amen.
Sasa hapa umetoa hela hapa.
Now here, have you paid any money?
Hakuna hata dola moja au
I did not pay anything.
Hakuna hata dola moja.
shilingi.
I did not pay anything.
Umekanyaga mafuta hapa.
Did you receive any oil or water here?
Hakuna hata kitu moja.
Umeitia jina la Yesu.
No. It is the name of Jesus.
Ni peke yake.
Basi kana Yesu huyo.
Amen.
Mhubiri yoyote akikwambia kuna maji, kimbia.
Amen. If everyone tell you they have oil and water, run away from them.
Kuna mafuta, kimbia. Kimbia. Usiende kabisa huko.
Don't go to those
Amen.
Amina.
people.
Amen.
Amen.
Asante mwanangu. Bwana akubariki. Nenda kwa kimbia hapa tuone.
Thank you, my son. May God bless you.
Timua.
Run here, run here. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen.
Nenda kusema sogea mama hapa.
Amen. Come forward.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Furaha.
What's your name? My name is Furaha.
Nasimama hapa kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa ya ajabu yenye amenifanyia leo.
I stand here to thank God for the great things He has done for me today.
Namaliza miaka 2, hii mguu inanilumaka sana.
I've been 2 years. I have my legs, they are very painful.
Siwezi kimbia. Ndaweza tembea lakini siwezi kimbia, na ndaweza simama lakini siwezi kimbia.
I do walk, but I cannot walk properly.
Ile turu ya kwanza natuambia tukanyage, kanyage, nikakatala, lakini nikakaza, nikakaza.
When you are telling me to step, to step,
Nikasikia iko mwepesi sana kabisa.
I feel like I became so easy.
Yo, nashukuru Yesu ameniponya.
I became so light. I said I'm healed.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
My legs are healed. Praise the name of the Lord. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Nafurahi sana tena sana kuona Yesu amenigusa.
I'm so happy. I'm so happy that Jesus has touched me.
Umekanyaga mafuta?
Have you had any oil and
Hapana.
Umetoa pesa?
water? Have you paid
Hapana.
Ni kwa jina la
any money here? It is by the name of
La Yesu Kristo.
makofi na vigelegele.
Jesus only. Clap for Jesus.
Hebu kimbia na wewe hapa tuone.
Run here, let us see. Run, run. Amen. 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 Amen.
Umekuwa mwepesi kabisa.
You are now, you feel easy.
Ndio sana.
Sana.
You feel so light.
Ndio.
Jamani, Yesu anaponya.
Is Jesus healing?
Hii ni Shepparton ya Australia.
This is Shepparton in Australia.
Watu wanapokea miujiza bure kwa jina la Yesu tu.
People are receiving miracles for free in the name of Jesus only.
Amena.
Wewe unanitazama huko Adelaide, Sydney, Brisbane, Bishop is coming.
You who is watching me in Adelaide, in Sydney, in Brisbane, the bishop is coming.
Amina.
Amen.
Amena.
Nimemleta Yesu.
He has brought Jesus.
Sikuja kuuza maji wala mafuta.
I'm not selling oil and water.
Nimemleta Yesu wa Nazareth.
I brought you Jesus of Nazareth.
Anaponya bure.
He's healing for free.
Hebu waambie mama, bure.
Tell them it's for free.
Bure, Yesu anaponya bure.
Jesus is healing for free.
Yesu atunze muujiza wako kabisa.
May the Lord keep your miracle indeed.
Na shetani asikurudie tena.
May the devil not come back to you.
Uchawi mzigo, uchawi urudi kwake aliyeutuma.
May the witchcraft go back where they came from.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Nenda na furaha yako.
Go with your happiness.
Makofi na vigelegele. Njoo.
Clap your hands.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Numva mfise umunezero mwinshi cyane.
I'm so happy today.
Mwanya bariko bavuga ngo kanyaga kanyaga.
Wakati walisema tukanyage tukanyage,
Nari mfise ukuguru nahinyaga ndi ku kazi
nilikuwa na mguu niliumia kule kazini kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana,
kuva mu kwezi kw'icenda k'umwaka uheze. Muga ngiye ku bitaro bagapima bavuga ngo nta ngwara babona.
lakini waliponipima wakasema hawaoni ugonjwa.
Ariko urya mwanya pasiteri avuze ngo utanguye gukanyaga,
Lakini wakati mchungaji alisema tukanyage tukanyage,
nadize ukuguru irya mbere, irya kabiri, numva ukuguru kuracomotse.
nilipiga mara ya kwanza, nikapiga mara mbili, nikasikia kwamba kama vile mguu umetoka.
Naciye numva amahoro mu mutima, numva ndaremurutse ukuguru, n'ubu nta mapfumwe numva.
Nilipita nasikia moyoni vizuri, nikasikia niko mwepesi na hivi nasikia vizuri.
Jamani, makofi na vigelegele.
Amen, amen. Amen, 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 amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen. Jambo jingine,
Ikindi mfise ngo nari mfise ikibazo ca diyabete,
nilikuwa na tatizo ya diabetes.
numva umunezero mwinshi cyane kabisa.
Nimesikia furaha sana.
Nari mfise ikibazo ca diyabete, dogiteri yambwiye ko mfise diyabete.
Nilikuwa na shida, waniambia niko na diabetes.
Nta bugari nari nkirya, nta muceri nari nkirya, nta soda nanwa,
Sikukuwa nakula bugali, sikukuwa nakula mchele, sikukuwa nakula sombe,
isoda sinanwa.
sikunywa tena soda.
Ariko nijoro pasiteri avuze ati mwizere ko mwakize.
Lakini jana pasta aliposema muamini kwamba mmepona, nilifika kunyumba jana, nilikula lampu 2 za ugali, nikakunywa na soda.
Nasise muhira nkubita ubutore bubiri bw'ubugari, nywa n'isoda, naraye meze neza, izina ry'Imana.
Amen, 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 amen.
Amina, amina, haleluya.
Amen, amen, amen.
Numva umutima wanjye wuzuye amashimwe.
Hallelujah. Nasikia furaha sana, nasikia na shukurani nyingi.
Imana yacu itabura uko ibigenza, yangiriye neza.
Mungu wetu amenisaidia, Mungu amenirehemu.
Mbonye ukuboko kw'Imana kweli, navuye muhira mvuga ati Imana ndagomba kubona ukuboko kwawe.
Nilisema mimi naenda kanisani leo, nataka nione muujiza wako.
Ndashima Imana ko Imana ingiriye neza.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kuniponya.
N'abandi mushikare mugira ukwizera ko Imana ibatabara.
Na ninyi muwe na imani, Mungu atawasaidia.
Haleluya, haleluya, amen.
Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Unaona?
Can you see?
Nikiwaambia fanyeni kitu fanya.
If I'm telling you do something, do it.
Wewe fanya hivi.
Just do this.
Utashangaa tu kila kitu kinadondoka.
Just do this. Everything will go away from you.
Amina.
Amen.
Sasa
Now,
mwakani mwezi wa 4 nakuja tena Shepparton.
next year, in April, I'm coming back to Shepparton.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Wangapi anasema rudi?
Who says I should come back?
Haya. Endelea kuombea safari hiyo.
Continue to pray for my trip.
Msikilizeni mchungaji Gideon akisema michango mtoe,
Listen, Pastor Gideon, if he tells you to give your money, give.
nitarudi hapa.
I'm coming back here.
Amina.
Amen.
Amen.
Great love.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Kwa hiyo Gideon kwa mwaliko wake na jinsi alivyo mnyenyekevu, ninarudi kwako.
Pastor Gideon, though he's very humble, I'm coming back
Amen.
Kabisa kabisa.
to him.
Amen. Amen.
Lakini nafikiri uandae ziwe siku 4 sio 2.
We need 4 days, not only 2.
Unasemaje?
What do you think?
Mwezi mzima nakaa huko.
The whole month I'll be here.
Amen. Amen.
Mwezi mzima nitakula na kunywa, lakini
Wewe ndio.
For the whole month, will I eat and drink? Will I eat and drink?
hakuna shida kwenye chakula.
Where there's no problem of food.
Hakuna.
Haya. Miujiza hii ni bure.
These miracles are for free.
Bure.
Hakuna pesa.
There's no money.
Msidanganywe kwenda kutoa hela. Hebu fikiria.
Do not go paying money.
Unalipa karibu dola 1000 kwenda Nigeria, Afrika.
You are paying thousands of dollars to go to Africa, and you won't get healed.
Na utapona. Unapona hapa, unashindwa kuleta hata dola 500. Hii ni aibu.
You are healing, you are getting healed today, but you fail to bring $500.
Amina.
Amen.
Kusema Mungu ambaye nilipanga kwenda Nigeria kulipa hela zote hizi, dola 500 ninaileta.
To say, God who has protected me from going to Nigeria, I'm bringing my $500.
Kanisa lingekuwa limepanda juu. Amina.
Amen.
Mwanangu, unayo furaha?
Ndiyo, ndiyo.
My daughter, are you happy?
Hebu tuambie Kirundi furaha ulionayo.
Yes. Tell us. Tell us, what kind of joy do you have?
Kwa juu Kiswahili kinanishinda.
Kwa Kirundi. Kwa Kirundi, kwa Kirundi.
You can speak in
Yeah. Umunezero mfise nuko numva Uyu munsi mbohotse.
Furaha ninayo ni kwamba leo nasikia nimefunguliwa.
Kubera ukuguru hageze umwanya wo gutamba amakorasi sinagukubita hasi.
Kwa sababu kila wakati wakiimbisha chorus sikukuwa naweza inua mguu wangu.
Ndinze nihanagura gukubita hasi mw'ijoro sinaryama.
Na hata usiku sikuwa nalala.
Twara kuranja.
Ilikuwa na luma kila siku.
Ariko ubu numva umunezero, nakubise ukuguru ndakubita n'ingufu.
Lakini leo nasikia niko napiga chini, nasikia sina hata maumivu.
Numva nta ngorane rimwe mfise. Amen.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Clap for the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hebu kimbia hapa tu.
Run here.
Huyo, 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 huyo,
Amen, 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 amen. Amen, amen, amen.
Twende, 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 twende.
huyo, huyo.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante.
Amen.
Asante.
Amen.
Yesu, asante kwa uzima ulioweka kwa mama huyu, uwe wa kwake moja kwa moja.
Thank you, Jesus, for the life you've given this lady. May this be hers.
Majini na mapepo yashindwe.
May the demon fail.
Kila aliyeutuma uchawi umrudie yeye na familia yake katika jina la Yesu.
May everyone who sent the witches go back to them and their family. In the name of Jesus.
Enenda na furaha yako.
Go with your life.
Nenda na furaha yako.
Go with your happiness.
Ehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mie nangu Rebeka, lakini hapa kwenye niko nilikuwa pale pale kumula pale kunini kwa kiti niko nikala.
My name is Rebecca.
Nikasikia sasa mimi nataka gonjwa.
I felt I was on the chair.
Nikasikia sasa pastor alisema tukanyange tukanyange tukanyange.
I felt like I'm going to fall.
Nikasikia mzuri kumuli, nikasikia sasa niko nguvu kabisa hii magonjwa.
When they told me to step, I felt that I'm healed.
Tena ni magonjwa mbaya sana ile magonjwa ya papa alisema jana, ile magonjwa ya kifafa ndio nilikuwa gonjwa.
I had a very bad disease. I also had a seizures.
Niko gonjwa niko tu nafunyanga nafunyanga mimi nafunyanga sikuwa na nguvu ya kufunyanga.
When I was doing like this, when I was doing like this.
Nikasikia humu mnaanza luma tukanyange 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 tukanyange.
Yep.
Nikasikia humu mna mulikuwa tu mulikuwa luma, mulikuwa na luma momote mulikuwa luma. Isa papa sema tukanyange, nasikia mnapola kabisa, mnapola.
Makofi na vigelegele.
Amen, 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 amen. Amen, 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 amen.
Amen. Yesu autunze muujiza wako. Upone kabisa. Shetani wamjue Yesu katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda na uzima wako.
Amen. Amen. Amen.
Ngoja, ngoja, ngoja. Amen. Twende,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu.
I want to thank God.
Mimi ndio mama yake na mtoto.
I'm the mother of this daughter.
Okay. Yuko wapi? Aliyetoka? Ah, yule, sawa.
Rebecca, Rebecca, come back.
Kuja. Mimi ndio mama yake na mtoto.
I'm the mother of Rebecca.
Alikuwa tu na miaka 3.
When she was 3 years old,
Tukaenda kukanisa kwa sababu tangu ukavu tulikuwa waombaji.
we went to church because we used to pray.
Tulirudia tukakutana mtoto macho yuko tu juu.
I saw my daughter's eyes looking up.
Hatukujua nini inaendelea.
We did not understand what happened.
Tulifika tu mimi na papa tukatia Biblia chini.
When we arrived, me and Daddy put our Bibles down.
Tukajikunja kumtoto. Tukaanza kuomba, omba, omba, omba.
We started praying for our daughter.
De 13 make tangu saa 7.
We prayed from 1 p.m.
Tuliomba, tuliomba, jasho inatoka, tunamwagika jasho.
We prayed for the daughter. We prayed, but if we failed.
Bikashindikana. Kwa mwisho tukasema hapana. Twende kukituo kwa tunaombeaka batusaidie.
We went to the prayer room.
Tukaenda kule bakatusaidia, tukaomba, tukaomba.
They prayed, they prayed and prayed.
Kama ilienea saa 2 za usiku ndio akalamuka.
Until 8 p.m. she woke up.
Na kisha pale ikabakia magonjwa kabisa.
After that, she became sick.
Lakini aliendelea kupata maombi ya kila aina.
She received different prayers, but nothing happened.
Lakini vilishindikana. Lakini siku moja kakangu kanambia twende kwanza kwa mtu mmoja anatunzaka padiri mmoja hapa.
But one day, and my brother told me to go to a certain priest to do a witch doctor to help her, but it did not happen.
Alipima kumtunza chebe kienyeji, havikuwezekana. Havikuwezekana kabisa.
It did not happen.
Sasa tulifika hapo Australia.
When we came to Australia,
Siku moja nililala usingizi.
I slept one night.
Nikalota kama mtoto wangu atapata amen, atapataka deliverance ku Life Church.
I received a dream that my daughter will have a deliverance.
Nikasimama mkanisa nikasema nililota huyu mtoto wangu anapata deliverance hapa ku Life Church.
I said, I had a dream that my daughter had a deliverance at Life Church.
Nikasema nitatoa mbuzi kwa ajili ya uponyaji wa mtoto wangu.
I said, I will give a goat if my daughter is delivered.
Na sasa leo nimeileta kwa sababu tumeona mkono wa Bwana.
Today I have brought the cow because I've seen the hand of God. Amen, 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 amen.
Amepona.
I am healed.
Amen.
Amepona kabisa.
Mweke mic sasa wewe.
She has healed.
Mbona nyamazisha hao?
She has been healed.
Amepona.
She has been healed.
Na mimi siku zimeisha nilikuwa mgonjwa hii mguu,
Me too, I was sick. My leg.
nilikuwa navalaka kitu kwa mguu, hata jana nilikuwa nacho.
I used to wear my knee support. I need to wear a knee support.
Kile kitu manake Siwezi kutembeza gari, siwezi kusimama saa mingi, siwezi kulala, siwezi kukaa.
I can't drive. I can't stand for so long. I can't sleep. I can't sit.
Nikaanza kunya madawa diclofenac.
I continue to drink some
Lakini jana nilitoka hapa nikasema hata niko nasikia maumivu, leo sitakunya ile diclofenac.
medications. But when I left here, I said if I feel the pain, I'm not gonna drink the diclofenac.
Naye nikamwambia leo hautakunya zile dawa za epilepsy.
Today, I'm not gonna take the diclofenac.
Tumepona.
I am healed.
Na mpaka saa hii
When you were doing like this, when you were doing like this,
Kimbia hapo.
Kanyaga, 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 kanyaga,
Kimbia hapo. Kimbia hapa kidogo tu. Huyo. Haya haya, njoo niombe hapa.
kanyaga, kanyaga,
kanyaga.
Sasa
kanyaga.
Sikukivaa tena, sikukivaa tena.
I don't wear that thing anymore.
Nilikitosha tangu jana nikasema sitakuvaa tena.
I removed it yesterday.
Nimepona.
I said, I'm healed.
Umepona bule Yesu.
I'm healed.
Amen.
You are healed for free.
Bule umelipa hela?
Hapana.
Are you happy?
Umekanyaga mafuta
Hapana.
Have you had any oil?
kwa jina la
It is by the name of Jesus.
Ya Yesu.
Muaminini Yesu.
Believe in Jesus.
Msipoamini kwa neno, aminini kwa matendo kama haya.
If you don't believe by word, believe with these actions.
Kwamba Yesu yupo.
Jesus is real.
Hatuna haja kuhangaika na maji na mafuta.
There's no oil and water.
Amina.
Amen.
Watu wa maji na mafuta tuwadharau kabisa.
We have to hate those people who sell oil and water.
Kabisa kabisa.
Indeed, they don't know Jesus.
Hawamjui Yesu aliye hai. Mwenye masikio,
Ask here.
Bwana awape uzima kabisa.
May the Lord give you life.
Uhuru na uzima huo kwenu milele katika jina la Yesu.
May freedom and life be yours in the name of Jesus. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ah, anje
Yuko wapi mbuzi mwenyewe? Kumbe iko mbuzi hao. Haya. Ah, okay. Okay.
This is for you.
Asante mwanangu kwa mbuzi. Nimepata mbuzi kutoka kwa huyu.
This is a goat. This is a goat.
Aha, okay. Ubarikiwe. Asante sana.
Be blessed.
I have no idea.
nanje nenda kushima Imana.
Weka mic kabisa.
Nami nataka nishukuru Mungu.
Kuturuka nava muri Afurika
Kwanza nitoke Afrika,
naye ndi musenzi.
nilikuwa muombaji.
Ngera muno komezamo.
Nikafika huko Australia,
Bigeze hagati Satani nayo
nikafikisha katikati, shetani
toyoroshe
naye haiko mwepesi,
imanza yankubita.
akanipiga.
Manza yankubita kunyibutsa uko najaga ndayikandagira wakati nilikuwa naifinyanga.
Wakati nilikuwa na finyanga na kanyaga,
Noneho bigezeho nyuma ndavuga ati Mana,
sasa nikasema Mungu,
ibi bigeragezo byo ndi guhura nabyo ko ntaguhemukiye, ko nagukoreye
hii majaribu kuna nipata pata, mimi nilikutumikia
inyubako zose zo muri Afurika, ko nazubakagaho, ko ntatezukwaga,
bile ambavyo ulikuwa unafanya Afrika, mbona sikukuwa napata matatizo, sikukuwa na kuacha nikikuwa Afrika. Sasa hapa
wambabarira nkasubira ku murongo.
mbona hapa mimi nimepotea, nirudie kwenye mstari wangu wa Kristo.
Komezamo komezamo kuja ndaza kwiga.
Nikaendelea kukuja hapa kanisani na kuja kanisani.
Ngera igihe cyo mbwiye umushumba ati mushumba,
Nikaambia mchungaji hapa kanisa mimi nilikuwa naingia ndani,
itorero nirigagamo dore nimukiye aha, none ndi kugira ngo munyakire nk'umukristu,
mimi nimehamia hapa, nataka munipokee kama Mkristo wa hapa, mwanamemba wa hapa.
n'ahanini nabahereza n'ubushuda mukabureba,
Nikawapa na ushuhuda wangu wakauona.
kuko benshi baza bari kwitwaza ngo ni abakristo atari abakristo ngo nibabakire.
Kwa sababu kuna watu wanakuja kanisani wanasema wao walikuwaga Wakristo, kumbe sio.
N'ahanini nuwo natangamo ubushuda uri hafi yanje atanga imbabazi.
Kwa hiyo nilikuwa na mchungaji alikuwa karibu yangu, ni Pastor Hatangi Mbabazi.
Imana ikomeza kuja iranyongorera buhoro buhoro,
Mungu akaanza kunirudishia nguvu pole pole, akaanza kunirudishia nguvu pole pole.
ariko Imana igira neza.
Lakini Mungu ni mwema.
Habaye ejo nza ku materaniro aha ngaha,
Sasa wakati nilikuja hapa kanisani,
ibyo Imana yambwiye natangiye kubibona ejo,
nimeona vitu Mungu aliniambia, nilianza viona jana.
kuko nabibwiye kenshi ko najaga ndasenga
Hapa nilikuwa naomba, nilikuwa nakuja hapa naomba, naoneshwa.
nkerekwa, namara kwerekwa ibyo neretswe nabibyira umuntu wa muntu kejo bikamubaho.
Nilikuwa nikikuwa na karama, nikioneshwa, nikiambia mtu na vinafanyika kabisa.
Ejo materaniro gageze hagati mba ntangiye kubibona.
Lakini jana katika ibada nilianza kuona ile maono, nilianza ipata.
Ndavuga ngo nubwo byaba bite banyakora ku kazi sindajayo, ndaza kugusenga.
Nikasema hata bikuwe aje, mimi sitaenda ukanisa leo, ninapasha nije kanisani.
Umushumba nibwo avuze ati abafite ibyifuzo byabo bose nibaza aha ngaha
Wakati mchungaji alituita hapa mbele eti tuje tuombewe, niwaombee.
mbasengere. Ubwo yatangiye kushaho kagahimbano k'indirimbo ngo kanyanga,
Wakati alituambia kanyaga kanyaga,
hari ibintu nabonye.
niliona vision, niliona maono.
Ubwo twabaye turi gukora kutubya tukanyange na kanyanga mpumye,
Kisi niko na kanyaga na njoo kisi niko nafunga macho
nagiye kubona mbona abantu babiri baraje bambaye ikanzu z'umweru.
na njoo kisi niliona wa malaika wawili wanakuja wanavaa makanzu meupe.
Nagiye kubona uwo muntu wambaye ikanzu y'umweru ari inyuma yanje, araza azunguruka aza inyuma y'uyu.
Kisha nikaona ule mtumishi wa Mungu, huyo malaika alikuwa avaa manguo meupe, akakuja mpaka nyuma ya mchungaji, akasimama nyuma ya huyu baba.
Mu kandi kanya numva barambwiye ngo mbese we impano yawe yo twaguhaye kuki uri kwipfundikira, ejo nuyizira uzaba uzize iki?
Bakaniambia hivi, wewe karama tuliyokupa mbona unaifunika au itumikishi?
Ndamubwira ati Mana mbabarira,
Nikasema Mungu nisamehe.
ni Satani na yo Satani ntiyoroshe.
Ni shetani alikuwa amenipiganisha. Shetani sio mwepesi.
Ubwo namaje kumubwira nkagusho, ubwo nibuka nagurutse to narinzi niyondi,
Nilipomjibu hivyo nikasikia nimeruka, nikasikia nimeruka, nimekuwa hewani.
numva umutima gurambwiye ngo
Nikasikia Roho wa Mungu ananiambia kuanzia leo
guherwa umunsi ushaka abanyamasengesho muze murasenga hamwe,
uanze ushiriki wana maombi, uingie katika waombaji.
niba kwakura no ku kazi uje urorera kuja ku kazi uje gusenga.
Usiwe naenda kukazi ushinde maombi.
Ibyo nibyo nabonye, Imana ibampera umugisha.
Hayo ndio nimeona. Mungu awabariki.
Yesu autunze muujiza wako ukamtumikie katika jina la Yesu.
Amen.
Jamani, muda wetu umekimbia.
Amen. Our time has gone.
Hatuwezi kushuhudia wote, hawataweza kushuhudia.
We cannot finish all the testimonies.
Hamtaweza kushuhudia, muda umekimbia.
Everyone will not finish to testify.
Sawa sawa? Mnataka mtaweza ku
Cut it short. Can you manage to cut it short?
Lakini washuhudie. Haya, basi umewatetea. Njoo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi niko na furaha sana
I'm so happy.
kwa sababu sikukuwa naweza kuinua mkono wangu.
I could not lift my hands.
Nilikuwa nimeumia kazini.
I got an injury at work.
Mara ya kwanza niliumia mwaka mzima imeisha, kwa sasa tena nikaumia na nilikuwa inaniuma sana sana tena.
I got an injury for the whole year, and then I got another one this time, and it was very painful.
Na pia niko na appointment kwa hospitali, lakini nashukuru Mungu kwa sasa ameniponya hata hiyo appointment yao sitaki.
I have an appointment at the hospital. I thank God that He has healed me. Praise the Lord.
Makofi. Asante. Pole sana mwanangu. Yesu akuendelee kukupa uzima, uchawi ushindwe juu ya familia yako.
May Jesus give you life. May the witches fail in your life.
Uendelee kufanya kazi na kubarikiwa katika jina la Yesu.
Continue to do the work and be blessed in Jesus' name.
Amen. Nenda na uzima wa Bwana.
Amen. Go with your happiness.
Haya, njoo mwingine.
Another one.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na mimi nashukuru Mungu.
Me too, I thank God.
Nilifanya ajali miaka 2 yenye napita,
I had had an accident 2 years ago, and I had a knee fracture.
nikavunjika mgulu. Nilikuwa nishapona lakini nilikuwa siwezi weza kuwa na kanyaga chini sana.
I was not able to put my leg down properly.
Lakini sasa mtumishi wa Mungu alinienda kusema kanyaga.
When the servant of God said, step down,
Nilipima kukanyanga nikasikia nakuwa mzito kama nakanyagia misumari.
I tried to put my leg down. Firstly, my leg was heavy. I felt like I'm stepping on thorns.
Lakini nilipoendelea kuwa mwepesi nikaendelea kukanyaga na mpaka sasa hii niko.
But when I continued, when I continued, when I continued till now, I feel good.
Unayo furaha?
Are you happy?
Bwana utunze muujiza wako, uwe mzima kabisa katika jina la Yesu.
May the Lord keep your miracle. Be well in the name of Jesus.
Nenda na uzima wako. Ndio.
Go with your life.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Panduku, mimi namshukuru Mungu na mie
I thank God, me too.
nilikuwa nasikia kifua, manake nasikia sama mimi nabeba kitu,
I was feeling like I'm very heavy in my chest, my back, my lower back, my legs.
nasikia humu mgongo, migulu. Isa balisema aseme Tukanyange, tukanyange.
When they told us to stamp, to stamp,
Mikakuwa na kanyanga nasikia wapi sindaweza.
I was feeling like I can't manage to do it.
Mirikikaza tu mikakanyanga mikakanyanga mimi nakisikia niko nguvu.
When I started to step down, I feel like I'm strong.
Nasikia na kifua sawa inafunguka.
I feel like I'm delivered.
Nasikia mgongo iko sawa.
I feel my back is good.
Nilifanya hivi mikafanya hivi.
When I'm doing like this, I feel good.
Makofi.
I feel good. I thank God.
Amina. Bwana Yesu utunze muujiza wako, majini na mapepo yashindwe katika jina la Yesu.
Amen. May the Lord keep your miracle in Jesus' name.
Njoo mwingine.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tangu jana nilipona mkono, lakini nilikuwa na mahitaji ya familia.
Since yesterday I was healed, but I had the issue of my family.
Wakati waliendelea kusema tukanyage tukanyage, nikasikia sauti nasema pasua ile karatasi, tayari nimekujibu.
When they told us to stamp and stamp, I heard it say, break down.
Na nina imani Mungu amekwisha kujibu na nitaona matokeo.
I believe the Lord has broken it. Amen, amen, amen.
Yesu akupe muujiza wewe wa kwako katika jina la Yesu.
May the Lord keep your miracle in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mimi nakuya hapa mishukuru Mungu.
I'm here to thank God.
Mikono yangu hii inauma mwezi 4.
My hand was very painful.
Sikunguka, hakuna kitu chochote nafanya. Iko nauma, iko nauma sana.
I can't do anything because of my hand.
Hata kusafisha kunyumba ilikuwa shinda mimi.
I can't clean even my house.
Natangia jana mimi naona mkono wa Mungu.
Since yesterday, I thank God.
Mimi nashukuru Mungu sana. Na kisha mtoto yangu hii
And then my baby,
busiko inakuweka na kivimba. Anavimba sasa mashasei. Kama inabeba yeye kuomba inaisha mara moja.
when I take him to the prayers, the problem
Na mimi nashukuru Mungu sana.
Makofi na vigelegele.
finished. Amen, amen, amen.
Amepona moja kwa moja. Yes kijana.
He's healed in 1 minute. He's healed. She's healed.
Mdada huyo jamani.
She's healed.
Kapona kwa jina la
She's been healed by the name of Jesus.
mama anasema kuisha mara moja uvimbe.
The mother said she's healed.
Na sasa yuko huru.
Now she's free.
Jamani, huku tuna wachawi huku.
We have witches here.
Wanatoroka kwenye maofisi.
They witch you at the office.
Unatoroka kwenye mpira.
They witch you at the soccer.
Ukienda kwenye mpira mwanao akacheza vizuri, anampelekea taarifa bibi yake.
If your daughter go to the soccer, your son go to soccer, they will take the news to their wife, to their grandmother.
Fulani amecheza vizuri, anasema subiri.
And the grandmother, they will come calling their name, Biaombe.
Usiku anaita Biahombe. Ukienda kucheza kesho mguu katika.
When you go to play soccer tomorrow, you break your leg.
Wachawi wako hawapo.
Are witches there or not?
Ndio wanaotutesa.
They are the ones troubling us.
Lakini 40 zao zimefika.
But today is the last day for them.
Amina.
Amen.
Tutaendelea kuomba Shepparton.
I'll continue to pray in Shepparton.
Yesu akupe uzima kabisa.
May the Lord give you life.
Uchawi wote Yesu ameung'oa, usirudi tena.
May the Lord has uprooted all the witchcraft.
Kila anayejaribu kuroga, wachawi warudie wao katika jina la Yesu.
Whoever bewitches you, may they fail in Jesus' name.
Mungu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa majina naitwa Federico Manirakiza.
My name is Federico Manirakiza.
Nashukuru Mungu sana kuona alituma mtumishi wake mahali hapa.
I thank God that he sent his servant to this place.
Mwaka jana nilipanda ndege kufika Tanzania, niko natafuta msaada wa kuombewa.
Last year, I went to Tanzania to go look for prayers. I wanted to go to Tanzania to receive some healing.
Lakini na hivyo hakupata chochote, nilirudia magonjwa kaendelea.
But I went and I came back the same.
Lakini cha kushangaza,
But surprisingly,
jana nilikuya niko na tumaini kwa vile nisikia mtumishi wa Mungu anataka kuya hapa.
yesterday I came with faith because I knew the servant of God was coming here.
Mke wangu siku ya tano alikuwa na mimba, akafika siku ya kwenda kuzara.
On Friday, my wife was about to go give birth.
Nililala ku hospitali zara saa 6 na dakika 42.
I slept at the hospital till midnight.
Lakini na hivyo moyo wangu ulikuwa unabakia nifike mahali hapa.
But I just wanted to be here.
Muda nilifika mahali hapa, muda balikaribisha mtumishi wa Mungu na mke wake.
When I came here, they welcomed the bishop and his wife.
Ngasikia mke wake ngo ni Stella, na mtoto wangu alizaliwa nilimuita hiyo jina ya Stella.
I heard that her name is Stella. I gave my daughter Stella as well.
Ngafurahi sana, ngasema kumbe Mungu alinipa na mie mtumishi kesho atamtumikia.
I was so happy. God has given me a servant of God. She will serve the Lord.
Haendelea na kutia moyo mbele watu walipana ushuhuda kesho.
Amen.
Halikuwa bali moyo alisema ati kila mtu ako na shida hii Mungu ilinitendea na imutendee. Ngasikia moyo wangu nafurahi sana.
I'm so happy
Muda mtumishi wa Mungu alituita hapa mbele, tukaanza cheza na kufurahi.
when he called us here. We started to dance and it was happy.
Nilikuwa na shida kwenye macho yangu, ilikuwa inajaa mchanga.
I had a problem on my eyes. I had sand in my eyes.
Muda tulicheza hapa mbele, huo mchanga ukapotea.
But when I danced here, all the sand left me.
Amen.
Amen, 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 amen.
Sio hivyo, nilikuwa na magonjwa ya mingi sana.
I had so many diseases.
Kwenye moyo wangu ilikuwa inaumia.
My heart was painful.
Tena nyanyuma kumabega nilikuwa nanyanyua mzigo.
I also felt like I had some burden on my shoulders or my legs.
Kwenye miguru ngikanyaga nkivara viato nilikuwa naumia.
If I wear shoes, I had pain.
Vilikuwa vinafanana na vile jua linakuja likingali na ule mwanga wa asubuhi inaleta misharara.
I used to feel like arrows.
Maana nkivara viato nilikuwa naumia sana.
When I wear shoes, I had a lot of pain.
Lakini mtumishi wa Mungu alinitia mkono, amashida yote ngasikia anatoweka, ngasikia moyo wangu unapendeza Mungu na saa hii.
When the servant of God prayed for me, I felt I am good. I felt everything left me. I felt my heart happy.
Amepona kwa jina la Yesu.
He's been healed by the name of Jesus.
No water, no oil.
No oil, no water.
Baba, asante kwa uzima juu ya mtumishi huyu.
Thank you for the life of the servant of God.
Uzima yeye na familia yake uwe kwake kabisa.
May him and his family have life.
Wanaomchezea na kumloga, uchawi uwarudie katika jina la Yesu.
Those who bewitch her, may they fail in Jesus'
Amen.
Nenda na uzima wako.
name. Amen.
Yeah, neno ambayo nimekuja kusema hapa.
I'm here.
Pastor, nakuromba sana. Mimi nimeona watu tuko wengi wenye mashida.
I'm asking you.
Naweza kwenda bila kuombewa. Mimi na diabetes nanitesa sana.
I have diabetes.
Nanitesa sana, sikuli chakula.
It's troubling me. I can't eat.
Nakula vitu vibaya vibaya.
I eat all the bad stuff.
Nigusa kitu kizuri naumwa.
If I eat something nice, I become sick.
Kama ni wachawi wananichezea sana pastor kweli.
I don't know if there are witches.
Unisaidie kweli.
Witches are playing on me.
Hii
Help me.
miguu nikitembea ni kama hapa kuna makamba amenikaza kabisa humu.
My legs. Whenever I'm walking, I feel like someone is breaking my knees.
Nimeona mashida hapa, tuko na mashida sisi wote ni wengi, ngienda bila kuombewa na wewe kesho naenda ni shida pastor.
That's a problem if you go without praying for me.
Nisaidie. Sikuli ugali, sikuli nyama nzuri, sikuli mboga, sikunywi soda, sikuli nini.
I don't know. I can't eat a good meat. I can't eat avocado. I can't eat nice food. I can't eat anything.
Na pesa naiona. Mimi nahuzunika sana, hata pesa najua na kweli.
I have money. I work.
Na magonjwa yananitesa kweli.
Even the pastor, he knows me. But the illnesses are troubling me.
Unisaidie pastor kweli.
Pastor, pray for me.
Nakuomba kabisa na Mungu akubariki, unisaidie kweli.
Pray, may God bless you, Pastor.
Haya. Bwana. Unaitwa nani?
My name is Andrew.
Naitwa Andrew kweli.
My name is Andrew.
Bana, unisaidie kweli.
Help me, Pastor. Help me.
Haya. Bwana, njoo nikuombee sasa.
Let me pray for you.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, sukari iliyoko ndani ya baba huyu, uchawi, nguvu za giza, sukari ya kipepo yame na ng'oa na kupanda uzima kuanzia uwayo wa miguu mpaka utosi wa kichwa.
Amen. Ihame.
Alale, akimbie, atembee, ale anachotaka. Katika jina la Yesu, pepo toka.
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 Tayari.
Amen. Amen. Amen.
Unayo furaha? Mpe mic. Unayo furaha?
Are you happy?
Asante sana, nimeshukuru sana. Mungu akubariki, ukienda uende salama.
Thank you so much.
Na mimi naamini nimepona kwa jina la Yesu.
I believe I'm healed in Jesus' name.
Kala nyama. Anasema anaenda kula nyama sasa hivi.
He's going to eat meat.
Alizimisi sana.
He's missing to eat meat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mtumishi wa Mungu Pastor.
The servant of God, Pastor.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I'm a servant of God.
Nakia kushukuru hapa ya familia yangu.
I want to thank God. My family.
Sawa.
Ule mtoto ule ni wangu.
That daughter, and that was my wife.
Na bibi yangu huyu na ule mwingine alishukuru hapa alifanya accident.
And another one is my daughter as well. When we were,
Uh-huh.
Wale wote ni watoto wangu.
you told her to stamp.
Okay.
Sasa shukurani zangu ni kusema nishakamata namba ya phone nitaituma.
My thanksgiving. I have a number. I have your number. I will send my thanksgiving offering to the number.
Ndio, nitaituma.
I will send my thanksgiving offering to your number.
Namba ya phone nishakamata. Shukurani zangu juu ya familia nitaituma.
My thanksgiving for my family, I will send it.
Na
Hata ukimpa mzee Gideon atanipa tu.
You can give it to Pastor
ndio.
Mpe Pastor Gideon atanitumia.
Gideon. He will give it to me.
Na ninakuwa na watoto wawili pia, nilikuwa na vazi ya umoja na mwingine yuko Kampala.
I have one, my son is in Kampala, another one is here.
Ule mmoja yuko hapa, ana ahadi ya Mungu kumtumikia Mungu, lakini apende Mungu, apende kwa kanisa.
I told him to work for God, but he doesn't want to.
Na ule mkubwa wao yuko Kampala ni mlevi sana.
And my son in Kampala, he's a very drunk person.
Nadhani niliombe pastor nikuone
Una picha yake? Una picha?
Do you have their pictures?
picha, ndiyo dada yake alileta.
Ipo eh?
Yes, I have their pictures.
Na ile vazi iko pale, shati ya ule mwingine iko pale.
And I also have their clothes for my other son.
Huyu naye ni mtoto wako anayekuja?
Mtoto wangu.
Okay, sawa sawa. Haya, ninaomba endelea, subiri kidogo.
I'm going to pray, hold the picture.
Na shati ya ule mwingine, hata ile shemizi pale ya Daudi.
And the shirt as well.
Ule apende ukiwa kanisa. Hata unamwambia anacheka, me hata kui.
If I tell them to come to church, they don't come.
Shati nilikia na nguo yake ya yulu.
I have brought his shirt as well.
Haya, sawa sawa. Hapo hapo nakuja.
Stand there, I'm coming.
Ndio shida yangu ile.
Ndio shida yako hiyo.
That's my problem.
Na watoto inaambia kama unapenda tunae na shie familia yote.
Aha.
Jana.
Haya, sawa sawa kabisa. Nitawaona. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Piga picha hapa bwana na mzee wangu huyu. Aha. Haya, baadaye mnirushie, msipige mkakaa nazo nyinyi. Barikiwe sana.
Be blessed.
Hallelujah. Asante sana. Haya, sasa tunamaliza hivi.
Now, we are finishing.
Chukua nguo zako za huyo mpendwa wako na picha, usimame.
Now, take your clothes and your pictures and stand up.
Chukua nguo za hii picha yako, simama. Alafu weka juu namna hii.
Put your hands up. Put them up like this. Your pictures and your clothes, put them up like this.
Chukua picha zako na nguo, weka juu namna hii. Mchukue yule mpendwa wako, mume wako mtarajiwa, mke wako mtarajiwa,
Your fiancé, your wife, your fiancé to be, your wife to be,
yule mpendwa, yule unayempenda, weka juu namna hii.
the one you love. Put their pictures up.
Ninaomba kwa imani.
I'm praying by faith.
Endelea naomba tafadhali njoo mbele kama una picha hizo,
Come at the front if you have those pictures.
piga hatua.
Come forward.
Aha, tuombe.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu, tazama picha hizi, nguo hizi ambazo zimeshikiliwa mahali hapa.
Amen.
Watu hawa wana imani na wewe kwamba wapendwa hawa wamepotea kwa maradhi, kwa magonjwa, kwa ulevi, kwa kiburi, hawasikilizi wazazi wao. Watu hawa wamepotea, wagonjwa wamelala, waendi kazini, wanavuta mabangi, wako kwenye magenge saa. Yesu, wewe mtenda miujiza, watendee miujiza watu hawa, wahurumie katika jina la Yesu. Watoto wasiozaa, wale ambao wana shida katika mikono, katika miguu, wale ambao wameachwa na waume zao, wametenganishwa na waume zao kwa fitina, kwa uchawi, mapepo haya yashindwe, mapepo haya yashindwe.
Yashindwe. Yashindwe.
Na ng'oa kila mapando yasiyopanda Yesu katika jina la Yesu.
Amen.
Naachilia uzima upenye juu ya picha hizi, juu ya nguo hizi, wanapoenda kuzivaa na kuangalia picha hizi, miujiza ipenye hapo, nuru ya Yesu ipenye hapo,
Amen. Amen.
Amen.
wawe wazima hata tutakaporudi tukute ushuhuda wa kutosha katika jina la Yesu.
Amen.
Mapepo ya ame,
Yahame.
Amen.
na ng'oa majini na uchawi, na panda uzima.
Amen.
Pokea uzima.
Napokea.
Amen.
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 Makofi na vigelegele.
Clap and shout for the Lord.
Haya, sasa.
Now.